Kenya hapa, nyumba ya Freemason inakuanga hapa. Mimi hata sikuangi, sijui iko wapi. Nimejua wakati wamefungia Freemason ati wameshindwa kulipa. Yaani Ruto amekula shetani mpaka akamaliza pesa yote. Ruto amefilisisha shetani. Bwana Ruto kongole, wewe ni mwanaume. Kama unaweza lamba shetani ashindwe bili ya kulipa rent, wewe ni Mungu wa pili hii Kenya, Ruto. Automatically sisi tunataka tuombe Mungu tuapishe Ruto akuwe Mungu hapa Kenya. Kwa sababu Mr. Speaker, mimi nimeshtuka jana kuangalia social media, naona ati Freemason wanadaiwa 19 million na hiyo manyumba zao zimefungwa. Na sasa mwenye alifunga hiyo nyumba, Mr. Speaker, hata survive. Anaweza nyonywa damu akufe, kwa sababu huwezi fungia spirit nyumba. Freemason ni spirit. Na tuseme pia Ruto pia yeye amejitahidi. Hii sasa ndio serikali ya hustle, haitaki mambo ya shortcut. Fanya kazi utoke jasho. Ruto finya hao Freemason kabisa. Hata hiyo nyumba geuza ikiwe kanisa. Ni kanisa ya Freemason ya majini. Sasa Ruto aweke kanisa yake. Ruto alikuwa pastor, afanye vitu mbili, akuwe president na akuwe pastor Jumapili. Kwa sababu Mr. Speaker, hiyo nyumba kufungwa ni kumaanisha hatutaki Ruto, hataki Freemason katika nchi yetu ya Kenya. Sisi Ruto alisema sisi ni wacha Mungu, tunataka tuabudu Mungu na utoe sadaka, maisha iko kwako nywee. Mr. Speaker, tumeona viongozi wengi. Kuna kijana mwingine kule Busia ameingia
Mr. Speaker, point of
Point of
nataka kuambia ama unasema aje Waliaka?
bwana, tulieni hapo. Point of
Nasema aje Freemason si shetani.
Freemason ni Mungu.
Sasa
Ako huko.
Ni Mungu. Sawa, sio shetani, ni Mungu.
Ni nini?
Verify. Kuja ufafanue.
kuja ueleze ni kuja si ni information uko nayo?
Come forward. Kuja.
Ni information uko nayo?
Sasa unajua sasa mkinichukua hapa mtasema mimi
Sawa, sawa.
Ama wewe uko Freemason.
Oh.
Wewe. Mr. Speaker, kuna kijana mwingine ako huko Butula.
Eh.
Ameingia kwa Freemason. Na anajitangaza. Anaitwa Bernard.
Bernard. Chief Bernard.
Chief Bernard. Chief Bernard kijana mdogo, pesa mingi. Anasema ishi maisha mafupi na ya raha.
Saidia namba yake.
Chief Bernard amepatiana mbolea kwa constituency yake yote. Hakuna mtu mwenye hajapata.
Pika huyo.
Kila mtu amepata mbolea na mbegu ya kupanda.
Siaya ama Butula?
Butula.
Butula. Siaya gani?
Ni Butula, ako Butula ni Mluya, Mumara. Ameingia Freemason na ako hata saa hii amesema amepandishwa cheo.
Hadi Siaya.
Ako na mapete 4. Amepandishwa cheo. Na ile nyumba anajenga Mombasa, hata mbunge hana.
Nuru atakukomesha una iko Nuru.
Nyumba juu ya manyumba. And Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi. Ruto, kama wewe president wa Kenya, hiyo nyumba venye imefungwa na unajua mahali iko, tuma ile kompresa ibomoe hiyo nyumba.
Atume nini?
Kompresa ile
Bulldozer.
Atume bulldozer. Bulldozer. Atume bulldozer iangushe hiyo nyumba, hiyo nyumba isikue.
Eh.
Sisi hatutaki kukaa kwa inji ya kuabudu mashetani.
Eh. Shetani ni ukweli Nuru.
Hatutaki. Mwisho, Mr. Speaker, nataka niongelee mambo ya nyumbani. Kwa sababu mimi kama Nuru Okanga, sisi kama Waluya, wacha niseme Nuru Okanga, sisi kama Waluya tumetegemea miwa. Hiyo ndio venye Wakikuyu wametegemea majani na kahawa. Venye Wajaluo wametegemea samaki na omena. Pia sisi Waluya tumetegemea tu miwa peke yake.
We nini wa Kisii?
Na Mr. Speaker, Wakisii ni ndizi.
Wakamba.
Wakamba ni mdhokoi. Mr. Speaker, mimi kuna watu hii serikali inatubeba ujinga, inabeba jamii zingine ujinga sana.